Taarifa ya Baraza la Taifa la Kitaifa la Muungano wa Walimu nchini, yani KNUT, limeafikia kukubaliana na mazungumzo ambayo yalifanyika katika ikulu ya Nairobi na kukana kuwa kuna tofauti kati ya Katibu Mkuu Wilson Sossion na mwenyekiti wake Mudzo Nzili ambaye ndiye alikuwa amehudhuria mkutano huo wiki iliyopita. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Baada ya sintofahamu iliyokuwepo katika chama cha walimu nchini KNUT, Wilson Sossion na mwenyekiti wake Mudzo Nzili walilenga kutuliza uvumi na kauli hizo.
Migogoro ambayo ilikuweko katika chama hii ni kawaida. Majembe yakiwa pamoja hayaachi kugongana, lakini kilimo hakitaisha, au vipi?
There has been no war at KNUT headquarters. There has been a very strong ideological thinking to move the union to the next level.
Ni matamshi yanayoashiria muungano wa KNUT kukubaliana na mazungumzo ya Ikulu wiki jana na kusema kuwa tume ya kutoa huduma kwa walimu TSC imewalika kwa mazungumzo ya kwanza Jumatano wiki ijayo.
We are not going for collective begging. We are going for collective bargaining agreement. We are not going to sit to be instructed. We are going to sit to agree. And we are not going to start from zero. This is a matter that has been ongoing.
Kauli ambayo sasa ndio imekuwa kibano na mazungumzo hayo yanazingira nyongeza mishahara kati ya asilimia 50 hadi 60.
We expect the Teacher Service Commission to give us a very specific roadmap of quickly having a collective bargaining agreement in place. That has been the contention.
Kinachowachemua roho zaidi ni mojawapo ya malengo haya ni mazungumzo ya mishahara ya walimu ya mwezi Septemba, ambayo hadi sasa TSC imekaidi agizo la Rais Uhuru Kenyatta kuwalipa walimu haraka iwezekanavyo.
Heshimu agizo la rais, toeni mshahara wa Septemba kwa walimu mara moja, ili kila mmoja aone kwamba tunafuata, isiwe ni chama cha walimu peke yake kinafuata maagizo, lakini wale waajiri wa chama.
Ikiwa kongamano la wanachama linabisha hodi mwezi Disemba tarehe 8, 9 na 10, KNUT ipo mbioni kuwa sahani wakati huu haitakuwa tupu kwa mwalimu ambaye amekuwa akipigania haki yake kupitia migomo na maandamano. Ndio matakwa ambayo KNUT inashikilia msimamo kuwa kamwe hawatolegeza kamba katika azma yao ya kuwafaa walimu. Lakini fahamike, miungano ya walimu na TSC wamekuwa wakilumbana kwa muda sasa, na itasubiriwa kuona ni vipi iwapo mkutano wa tarehe 28 utazaa matunda au itakuwa ni mkutano wa malumbano. Francis Mtalaki, KTN Leo.